Kituo cha biashara na usafirishaji cha Afrika Mashariki EACLC. Kituo hichi kinajengwa hapa Ubungo, Dar es Salaam, na ni kituo ambacho pengine kinakaribia kukamilika na kuanza kutumiwa hivi karibuni. Na siku kadhaa zilizopita ameweza kutembelea kituo hicho Waziri wa Viwanda na Biashara hapa nchini Daktari Seleman Jafo, na miongoni mwa ambayo ameyazungumza wakati akifanya ziara hiyo, amesema kuwa katika kituo hicho kituo kiko katika hatua za mwisho za ujenzi na kitaanza kutoa huduma hivi karibuni. Lakini pia amewataka wafanyabiashara hapa nchini kuendelea kuchangamkia fursa ya uwekezaji katika kituo hicho. Ikimpendeza producer, tumsikilize Dr. Seleman Jafo, alafu tutarejea kuja kujadili kwa kina kuhusu fursa ambazo Watanzania wanaweza kuzipata kutoka kwenye kituo hicho.
Kubwa.
Kituo hiki ni soko la kwanza kubwa zaidi la kimataifa ukanda huu wa Afrika Mashariki ambalo litahusika na uuzaji wa jumla wa bidhaa mbalimbali. Soko hili lipo katika eneo ilipokuwa stendi ya zamani ya mabasi Ubungo, ambapo kuna zaidi ya maduka 2600 na kwa sasa zoezi la upangishaji kwa wafanyabiashara linaendelea.
Tumeambiwa zaidi ya maduka 70% yameshachukuliwa. Sasa ni waombe wa Tanzania tuchukue fursa hiyo, sio tena maduka watu wengine wa nje wanakuja wanachukua maduka haya alafu sisi baadaye sasa tunakuwa tunaanza kuhangaika, sio jambo jema. Nimeambiwa zaidi ya 90% ya maduka yaliyochukuliwa yamechukuliwa na Watanzania. Hii ni faraja kubwa. Watu zaidi ya 15,000 hapa watapata ajira za moja kwa moja. Hizo ni indirect employment. Kwa hiyo ni faraja kubwa. Acha zile ajira ambazo sio za moja kwa moja. Kwa hiyo ni faraja kubwa tunapoendelea, na bahati nzuri katika ujenzi wa eneo hili malighafi nyingi zimepatikana hapa hapa nchini. Maanake tumeongeza tija katika swala zima la uwekezaji, katika swala zima la kipato nchini mwetu.
70% ya bidhaa za
Sasa tumepata kumsikia vyema kwamba inaongeza tija hasa kwa wafanyabiashara hapa nchini.
Mm.
Sasa tunaye naibu katibu wa jumuiya ya wafanyabiashara kutoka Kariakoo, Bwana Donat Kibwana Juma, na tazungumza naye kuhusiana na fursa hizi. Wao pia kama wafanyabiashara wanaweza kuzikimbilia kwa kiasi gani? Karibu sana.
Asante sana.
Habari ya mwenendo wa biashara hapa nchini?
Mwenendo uko salama, wafanyabiashara wako vizuri. Tupo tunakimbizana na Januari kwa ajili ya watoto ili waweze kwenda shule
Ndio.
Okay.
wakiwa wamepata viatu Kariakoo, wakiwa wamepata uniform kwa ujumla, ili maisha yaweze kuendelea.
Okay.
Hivi huwa nini kinawapelekea kupandisha bei msimu kama huu?
Kupandisha bei mara nyingi inategemea na demand, lakini si kwa Kariakoo, ni hulka tu, watu wameshawahi kuona kwamba Kariakoo huwa wanapandisha bei hasa msimu wa sikukuu, msimu wa Januari.
Yaani wafanyabiashara kwa ujumla.
Mi wanasema ni demand. Unajua bidhaa, uhitaji unavyokuwa mwingi, basi mara nyingi bidhaa hiyo ikiwa na kimbilio unajikuta kitu kama hicho kimetokea, lakini ni mara chache sana na si kwa wafanyabiashara wote.
Mahitaji. Okay. Lakini ni sahihi kwa sababu tu kitu kinahitajika sana, basi tupandishe bei kwa msimu huo.
Labda tuanze kwanza, hata ukiangalia kipindi cha Ramadhani, mpaka mara nyingi serikali huwa inaingilia hasa kwenye upande wa vyakula.
Ndio. Kweli. Mm.
Unajua mahitaji yanapokuwa mengi zaidi na wanunuzi ni wengi zaidi, si sahihi.
Mm-hmm.
Lakini pia baadhi ya wafanyabiashara ambao hawako sahihi wanaona kwamba hao ndio sehemu yao kujiongezea kipato.
Okay.
Lakini we ni miongoni mwa viongozi katika jumuiya ya wafanyabiashara. Ni kwa namna gani ambavyo huwa mna jaribu kuondoa hiyo changamoto hasa kwa kuendelea kuwavutia wateja pia?
Kwanza nianze kusema kwamba biashara Kariakoo ni soko huru. Ni soko huru ikiwa na maana kwamba kwanza bidhaa zile tunanunua maeneo mbalimbali, na kila anayenunua ananunua kwa bei yake tofauti.
Ndio.
Mimi naweza nikaenda Guangzhou, mwingine ameenda kila mtu atakuja na bei yake. Kwa hiyo tunapokuja kuingia sokoni tunaingia kwa bei tofauti, lakini pia bidhaa pia zinatofautiana uimara, kwa hiyo bei haiwezi kuwa sawa.
Ndio.
Lakini pia huwa tunawashauri wafanyabiashara kuwa na bei ambayo ni nzuri ili kuweza kuwavutia wateja wetu wanaotoka nje ya nchi na ndani ya nchi.
Okay. Vizuri.
Sasa twende sasa kwenye kuanzishwa kwa hichi kituo cha biashara hapa Ubungo, Dar es Salaam. Mmepokeaje jambo hili?
Niseme hili jambo tumelipokea 50-50.
Ni jambo zuri kwa maana ya kuja kuongeza ajira.
Sawa
Kwamba nimemsikia Mheshimiwa Waziri anasema watu watapata ajira more than zaidi ya watu 15,000.
kabisa.
Lakini kwetu sisi tunaona kwamba bado linatuletea giza. Linatuletea giza kwa sababu gani? Juzi wakati namsikia Mheshimiwa Jafo anaoliongelea, kwanza mimi ni clear interest, nilimpigia hadi simu nilipokuwa hapokea ile simu. Lengo kuu lilikuwa ni kwamba kuweza kuipokea.
Hakupokea simu.
Najua wanaweza kuwa wana mambo mengi.
Ulilenga kumwambia nini?
Nililenga kabisa kumtaarifu Mheshimiwa Waziri hasa kwa ile pointi yake aliyosema kwamba sasa Watanzania wanakwenda kununua bidhaa Ubungo ili wasiweze kusafiri nje ya nchi. Unavomzuia au unavoleta mwekezaji ambaye atainvest pale item zile zile ambazo Mtanzania angezifuata nje, ziko faida na ziko hasara.
Ndio.
Sawa.
Hasara kubwa inayopatikana kwamba umewafanya watu wako wanakuwa dormant, hawaoni tena mbele.
Sawa.
Badala tunaposafiri kwenda nje tunapata exposure, tunajua vitu vingi, utaona vitu vingi na utakaporudi nchini ni rahisi hata kutaka kufanya jambo lingine zuri ambalo umeliona nje. Lakini tukiruhusu sasa lazima tukanunue pale Ubungo, kwamba soko limehamia Ubungo, ina maana sisi hatutaona jipya zaidi ya wale watakaolileta pale.
Okay.
Hauoni kwamba utakuwa ni kuna urahisi mkubwa wa kupata bidhaa kuliko kutoka hapa kwenda China na kurudi? Pengine hata hiyo fedha ya nauli na malazi na matumizi mengine ukaongeza kwenye upatikanaji wa bidhaa.
Ni jambo zuri kama wengekuwa wanaweza wakauza hivyo, lakini si kweli kwamba watu wale walete bidhaa kutoka China walipie, waje wamelipia na frame pale Ubungo, waweke pale alafu wakuuzie bei ya kiwandani. Ni kitu ambacho hakitawezekana. Lakini kusafiri kwetu kwingine kulikuwa kunatupa fursa pia ya kuaminika kule.
Kwa hivyo
Si wote tunaosafiri kwamba direct anakwenda na fedha. Wengine wameaminika baada ya kuingia ndani ya soko. Kwa hiyo sasa hiyo nao itakwisha. Na kwa ukiangalia Watanzania wengi wamezoea kuona kwamba ngozi nyeupe ndio wanaouza vitu bei nafuu. Sasa kitakachotokea ni nini? Tunakwenda pia kuiua Kariakoo. Tunaiua Kariakoo kwa sababu kila atakayetoka mkoani anaamini kwamba Ubungo kuna Wachina na bidhaa zitauzwa rahisi kuliko Kariakoo.
Inamaanisha maduka ambayo yatakuwepo pale soko la kibiashara la Ubungo ni watu wa mataifa ya nje tu.
Of course niseme kwamba asilimia kubwa itakuwa ni hiyo, kwa sababu mtoka wameanza kuuza zile fremu wapo Watanzania, lakini walionunua zile fremu ni wachache. Lakini unaendaje kuwashindanisha sasa hao Watanzania wachache na ngozi nyeupe wengi ambao wamechukua ile eneo? Sehemu kubwa waliochukua eneo lile ni wale ambao wana viwanda China, wamekuja pale kwa ajili ili waje wa display. Lakini tulivyokuja kufuatilia na sisi kama viongozi wa jumuiya tunaona kwamba walioko pale ni sehemu ya pili. Yaani yule agent wa wenye viwanda kule China ndio hao wamekuja kufungua huku.
Unadhani serikali mpaka imeamua kutengeneza eneo lile la kibiashara hawakuifikiria Kariakoo ambayo inaingiza pato kubwa sana kwenye pato la taifa hapa nchini?
Inawezekana walifikiria awali, lakini hawakujua madhara yatakayokuja kupatikana.
Okay.
Na niseme huu mradi hawa wa China ambao walikuja kuanzisha, mnaweza kwa haraka haraka mkahisi kwamba wameanza Tanzania ni nchi ya kwanza. No. Walikuwepo Kenya, walipofika Kenya, Wakenya wakahamaki, wakaona hili kwetu litakuja kutulia kibiashara, wakahama.
Sawa.
Lakini walikwenda Uganda pia wakafeli. Kwa hiyo hili nalo tuliombe sasa serikali yetu ya mama yetu Samia Suluhu Hassan waliangalie kwa jicho la
Okay.
Mlishirikishwa kwa sababu ninyi ni miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa hapa nchini, wafanyabiashara ambao mnategemewa.
na
Soko la kimataifa la Kariakoo ni soko kubwa sana.
kabisa.
Mlishirikishwa kwa namna moja au nyingine kuhusiana na huu mradi?
Sasa kusema tulishirikishwa kwa sababu mfano sisi uongozi wetu tumeupokea juzi kijiti, siwezi kusema kwa sababu hatuna details zozote ofisini tulizozikuta.
Hakuna mafaili ambayo mmeyakuta pale.
Tumeyakuta yanaelezea ushirikishwaji wa jambo hilo.
Ndio.
Lakini kwa tetesi zilizokuwepo, kwa sababu hata sisi ni wafanyabiashara wa mle ndani ya soko, wakati linaanzishwa ilikuwa ni sehemu ya malalamiko kwa viongozi waliokuwepo awali kwamba soko hili linaweza kwenda kuimaliza na kuiangamiza Kariakoo yetu.
Nini ambacho mnakitamani kwa sasa hivi sasa? Soko limeshajengwa, maduka zaidi ya 2000 yameshaanza kupangishwa pale, Na tumepata kumsikia Mheshimiwa Waziri hapa akiona kwamba ni sehemu nzuri ya kuendelea kukuza biashara ya hapa nchini.
Sahihi.
Nini ambacho mnakitarajia? Nini ambacho mnakitamani?
Labda kwanza niseme kwamba Mheshimiwa Waziri kwenye kukuza uchumi yuko sahihi, kwa sababu anaamini wale watakuja, watainvest, watalipa kodi na nchi itapata mapato. Sasa tunakwenda kwa yule mzawa ambaye leo hii akipata fedha atajenga nchi hii, akipata fedha atajiri wa Tanzania wenzake hapa hapa, kwamba yeye ananufaikaje. Lakini mimi niseme kwanza kitu ambacho kwa pale Ubungo tulichokiona, kwanza kodi yao wanachaji kwa rate ya dola, kitu ambacho kwa sisi serikali yetu ya Tanzania sisi tunatumia T shillings.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo cha kwanza, lakini cha pili hata kodi iliyoko pale ni kubwa kuliko hata Kariakoo.
Sawa.
Kwa hiyo ukiniambia mzao wa Kariakoo atoke pale aende akafungue duka Ubungo, ni wachache watakaoweza.
Wako ambao wamejaribu kwenda kufungua pale, kutafuta nafasi ya kufungua pale biashara?
Wapo ambao baadhi wamekwenda wachache, na niseme si kwamba nafasi zile zimejaa, nafasi zipo nyingi, lakini Watanzania wanashindwa kwa sababu ya fedha pia,
Sawa sawa.
Okay.
kwamba kiwango cha kodi kilichoko pale ni kikubwa kuliko uhalisia.
Okay.
Sawa sawa.
Ni katika upande wa changamoto juu ya mazungumzo yote ambayo umeyazungumza kwa ujumla, lakini naamini upo ubora na uzuri wa kuwepo soko lile la kimataifa ambalo pia awali ulizungumza katika hili. Pengine wewe unauona ubora upi, uzuri upi wa kuwepo soko lile?
Kwenye uzuri wa kuwepo soko lile, labda tuseme litawasaidia Watanzania ambao walikuwa wanatoka mkoani, walikuwa wanatoka nje, sasa kwenda kufanya manunuzi pale kwa urahisi nafuu, na ili waweze kuondoka, hasa kulingana na Kariakoo yetu ilivyokuwa na kero zile za watu Kariakoo wengi, machinga na nini, kitu ambacho hata leo tulikuwa na mazungumzo kwa ajili ya kujadili kuanzia kuifanya Kariakoo yetu iwe mpya, Kariakoo iweze kuwa kama Dubai, Kariakoo isiwe na fujo za maguta, piki za ovyo, angalau Kariakoo iweze kupangika.
Okay.
Sasa unakwenda kuipanga Kariakoo, lakini huku Ubungo kunakuja kuimaliza Kariakoo.
Mmejaribu kuitafuta Wizara ya Viwanda na Biashara kufanya nayo mazungumzo kuhusu jambo hili?
Niseme kwamba upo utaratibu ambao tumepanga na tutaonana na Mheshimiwa Waziri, nadhani kwa tarehe 31 tutakuwa na kikao na wizara.
Sawa.
Okay.
Tutakapofika tutakaa, tutayaongea.
Okay.
Pengine inawezekana wao wakawa walilenga vizuri, lakini hawakujua madhara yake kwa
Okay. Mimi nina
Soko limeshajengwa. Tayari liko pale. Sioni kama serikali inaweza kuvunja soko lile ama kubadilisha maduka yale yakafanyika kitu kingine.
Naam.
Unadhani majibu ya serikali yatawaridhisha ninyi wafanyabiashara wa Kariakoo?
Of course siwezi kusema yataturidhisha au hayataturidhisha. Sisi tunachotaka sasa pale lile soko la Ubungo, sisi kwamba sio kwamba tunalikataa lisiwepo, soko liwepo, lakini basi angalau liwe na kodi ambayo ni rafiki kiasi kwamba hata sisi wa Tanzania tunaweza kwenda kupanga pale na kufanya biashara ili
Naam.
Sawa sawa.
tuweze kukompete na wale wenzetu watakaokuwa pale.
Okay.
Na wale tutakaokuwa nao, zipo sheria za nchi ziweze kuwabana basi kwamba wao na wao wasije wakaanza kuuza kama sisi tutakavyouza pale, ili wao watuletee bidhaa kama wata display kama wale wanaposema kwamba wao watakuwa wana display bidhaa za viwandani, tununue kwao tuuze pale.
Sawa sawa.
Lakini nje ya hivyo tukiuza wote madukani, huyu anauza huyu anauza, itakuwa shagala bagala.
Okay.
Hili soko la kimataifa pengine limekuja kwa ukubwa zaidi, lakini hapa nchini yapo masoko na yanafanya kazi. Nikupe mfano wa maduka pengine zaidi ya 100 yanayopatikana hapa Mlimani City. Pochi ambayo unaweza kuipata Mlimani City unaweza kuipata Kariakoo.
Na
Saa ambayo unaweza kuipata Mlimani City unaweza pia kuipata Kariakoo. Pengine wakati haya yanaanza, ninyi mlipata athari ambayo mnaihofia sasa hivi kutokea kwenye soko hili la East Africa?
labda mimi niseme kwamba mfano ulioutolea, unapotoa mfano wa pochi inayouzwa Mlimani City na inayouzwa Kariakoo, tofauti unachotakiwa kufahamu kwamba soko la Kariakoo target yetu kwanza sisi sio kuuza retail. Sisi tunauza jumla.
Sawa.
Kwa hiyo wateja wetu wengi ni wale wa jumla wanaotoka mikoani na nje ya nchi.
Okay.
Kwa hiyo huo ndio tofauti tu hiyo.
Okay. Na kwa muktadha huo sasa, kwa sababu soko ndio lipo na hivi karibuni la kwenda kufunguliwa, hamuoni sasa ipo haja ya kama mlivyojipanga Kariakoo kuwa kama Dubai, kuhakikisha sasa vyovyote itakavyokuwa Kariakoo inabaki kuwa Kariakoo?
Huo mpango huo hupo, na tuseme kwamba sisi tu Kariakoo ndo nyumbani, tuko pale miaka mingi.
Ndio.
Kwa hiyo jambo sisi ambalo tunaiomba wizara kwamba kwanza ni kuhakikisha kwamba basi wale ambao watakaopata bahati ya kuwa pale, hasa wale wenzetu weusi, tunapatiwa bei elekezi.
Sisi ndo weusi.
Yes, sisi ndo Afrika, ndo Tanzania wenyewe
Naam, naam.
Okay.
wenye maeneo yetu.
Hakika.
Yaani mimi nilitamani kwamba litoke tamko kwamba katika wale watakaochukua frame pale 50% zote zitoke upande wetu sisi,
Sawa sawa.
Okay.
ili isije ikawa tunakwenda leo Ubungo unakuta 90% yote ni wamechukua wenzetu, sisi hatupo. Kwa hiyo ikiwa hivyo angalau sasa inaweza ikaleta mwamko, kwa sababu pia tunapenda, si kwamba hatupendi yatoke masoko mengine kwa ajili ya kupunguza zile fujo na mwingiliano pale Kariakoo. Tulitamani hata leo tungesikia kwamba item fulani wako maybe Ilala, item fulani labda nguo na viatu tumewapeleka hata Tegeta, au wengine tumewapeleka hata Kigamboni, namna hiyo, kwa ajili ya kupunguza msongamano mjini. Sisi hicho tunakikubali kabisa.
Ndio.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata lile tunajua kwamba itakuwa ni sehemu ya kuondosha msongamano mjini, lakini lazima basi serikali nayo ihakikishe kwamba wazawa wanapewa kipaumbele mle ndani.
Okay. Kwa hivyo soko liendelee kuwepo, biashara zifanyike pale kwa bei ya jumla kama vile Kariakoo ambavyo wanafanya, lakini vipaumbele wapewe wazawa,
Ndio. Wazawa.
Yes,
si ndivyo?
Sana.
kabisa,
Na gharama pia zipungue.
zipungue.
Waziri Dr. Seleman Jafo, hili ni la kwako, na bila shaka mtozi wetu hawezi kushindwa kumpata Waziri Jafo na kutupa majibu ya hiki ambacho wana Kariakoo, Watanzania wazawa, wafanyabiashara wako wanakihitaji ama wanakililia.
Ndio. Hakika.
Na swala la gharama hakika huwa linaleta hofu kubwa sana kwa jamii.
Ni kweli.
Pengine umepata kuulizia ni kiasi gani pale kupata duka?
Kwa mimi binafsi au taasisi hatujakwenda kuuliza, lakini kwa wale waliouliza sasa wanakuambia frame pale ni karibu milioni 30 kwa mwaka, which means ni karibu bei gani?
Kwa mwaka,
Milioni 2,500,000
kwa mwezi.
Kwa mwezi hiyo.
kwa mwezi. Ni cost kubwa.
Hakuna frame za 2,500,000 kwa nani? Kwa Kariakoo?
Kwa Kariakoo.
Frame za milioni 2 kwa Kariakoo kama zipo ni chache mno. Kariakoo frame nyingi ni milioni, milioni na 500,000. Labda kwa zile ambazo ziko double ndio unaweza kukutana na hizo bei.
Kwa hiyo 2,500,000, pengine hii inakuwa ni ya ukubwa gani?
Kwa upande wa kule Ubungo sasa siwezi kujua kwa sababu hatujakwenda kupima tujue ni square mita ngapi. Unajua wenzetu wale wanachai kwa square mita.
Okay.
Ile inabidi mtembelee kidogo pale, mkaangalie.
Of course hilo
Unaweza kukuta ni nafuu.
tumejiandaa kwamba tutakwenda.
Ni kweli.
Sidhani kitu kama hicho.
Unaweza kukuta ni nafuu ukaenda kuhamisha bidhaa zako ghafla sana ukawaacha watu wa Kariakoo, au unaweza ukaanzisha biashara nyingine kule
Unajua
Mkuu, kuto kutembelea wezekana kabisa ukawa unapishana na fursa bwana.
Ubungo.
yani unajua hakuna jambo ndani ya jua ambalo halitaweza kufahamika. Kwa hiyo nisipokwenda, lakini waliokwenda watakwambia.
Sawa sawa. Sasa tarehe 31 mtaenda kukutana, ni mipango yenu na Wizara ya Viwanda na Biashara. Baada ya hapo, mkipewa nafasi wafanyabiashara wazawa, mtatumia vipi fursa ya kulitumia soko la kimataifa la Afrika Mashariki hili la Ubungo?
Mimi niseme kwamba hakuna mtu ambaye atapewa fursa ashindwe kuitumia. Watanzania ni wachangamkiaji wazuri sana wa fursa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tunaamini tukipewa fursa tunaweza, na tukipewa fursa tutaitumia. Na kupitia pia media hii ni kwa sababu Mheshimiwa Waziri Jafo, kwanza mimi ni msifu, ni waziri ambaye ni mchapakazi.
Sawa sawa.
Mtu wa kwanza kuonana na sisi baada ya kuteuliwa, kwanza alitupigia hata simu Kumbuka tulikuwa kwenye kituo kingine cha kutaka kutupongeza kwa kuchaguliwa kwetu, lakini pia kwa kutaka kujionyesha kwamba anatuamini na anaamini kwamba utendaji wetu wa Kariakoo utakuwa mzuri.
Sawa.
Okay.
Lakini pia siku ameteuliwa leo, kesho yake tulionana naye. Ni waziri pekee ambaye ameteuliwa leo, asubuhi yake tayari yupo Kariakoo kuonana na wafanyabiashara wa Kariakoo,
Sawa.
Safi.
kutaka kujua changamoto na kero zinazotukabili Kariakoo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini kwa hili tunapokwenda kuzungumza nao tutaenda kuliweka sawa.
Okay.
Kwa hivyo ukifikiria uongozi wa wizara uliokuwepo, hofu zenu zinapungua, mnaona mambo yatakuwa mazuri.
Zinapungua kidogo, mambo yatakwenda vizuri. Mama hajakosea,
Okay.
Itakuwa Kariakoo na Ubungo na mtafanya kazi kwa pamoja.
kama zile asilimia nilizokuambia kwamba wazao watakuwepo kwa asilimia hii,
Sawa sawa.
Okay.
mambo yatakuwa mazuri sana.
Okay.
Ulizungumzia awali swala la kwenda kuchukua bidhaa nje ya nchi, na ni miongoni pia mwa vikwazo ambavyo ukishindwa kufuata bidhaa nje ya nchi itabidi ukafuate bidhaa Ubungo.
Yes. Ubungo.
Ukipata nafasi ya kufanya kazi pale Ubungo, maanake swala la kwenda kufuata bidhaa nje ya nchi litakuwa linaendelea.
Kwamba lazima kwanza ufahamu sasa pale mmeenda kukutana washindani wawili wa kibiashara. Yule anayekuja kuuza kwa sababu naye sio wa kiwandani direct ni mshindani wako namba moja,
Ndio.
Sawa.
na wewe utakaye kuwa unafuata pia ni mshindani wake yeye. Kwa hiyo mtakuwa ni watu wawili ambao mna compete. Sasa inategemea bidhaa ya yupi itauzwa kwa bei nafuu.
Okay.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Na shaka yako nyingine kwamba Guangzhou hutoiona tena.
Guangzhou ataendelea kuiona. Sisi tunakushukuru sana na kiuhalisia
Na
mimi naona haya ambayo mnahitaji yanatekelezeka. Sipo kwenye wizara lakini kwa fikra zangu naona kama yanatekelezeka, na naiona fursa nzuri sana pale Ubungo.
Ndio. Hakika.
Na ninyi wafanyabiashara wa Kariakoo, kazi nzuri ambayo mmetufanyia kwa muda mrefu, bila shaka mtapata fursa ya kufanya kazi pale Ubungo. Kila laheri katika hilo. Wasalimie sana viongozi wa Kariakoo.
hakuna zimefika.
Sawa sawa.
Nashukuru sana.
Anaitwa Donat Kibwana Juma, ni naibu katika jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo, na tumezungumza hapa kuhusiana na hofu waliokuwa nayo katika kuanzishwa kwa kituo cha biashara cha Afrika Mashariki hapa Ubungo jijini Dar es Salaam. Kubwa zaidi, hili haliishii hapa Mponda, hili linahitaji mwendelezo.
Naam. Hakika aliishi hapa. Hakika.
Hii tunaweza kusema kama ni part A, tutaitafutia part B na tutakuja kuizungumza tena ndani ya Alasiri.
Kabisa. Ni kweli.
Tutaitafuta wizara, pengine waziri mwenyewe Daktari Seleman Jafo. Haya ni maswali yake muhimu aje kutujibia.
Okay. Kwani hatutafuti saizi hewani huko? Na mashaka hayo.
Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi ndani ya Alasiri na